Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa kitabu hichi cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min kalami Sayyid Al-Abrar sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko katika mwezi 17, ndio siku ya Badri, siku ambayo Mwenyezi Mungu kaupa Uislamu nguvu, akataka usimame kwa kupitia kwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ridwanullah alaihim, siku ambayo ni adhim. Muislamu yoyote anatakiwa ajue siku kama hii. Hii ndio siku ambayo iliyofanya Uislamu usimame ukaona nguvu mpaka leo. Ni siku ambayo ilikuwa ni nzito kwa Mtume sallam, aliyetoka sio kwa sababu ya kwenda kupigana vita, katoka kwa ajili ya kufuata msafara wa Abi Sufyan, lakini Mwenyezi Mungu akamgeuzia kibao mbele ya safari yake, akawa hajamkia la kupigana vita wala kujua kwamba atakutana na adui atakayekuwa dhidi yake na kumzidi karibu mara tatu, wakiwa wao ni 313, Mtume za salam na maswahaba ridwanullahi alaihim, na wale makureshi mushrikina wakiwa kama 1000, wengine sema 950, wengine zaidi 1000, kama walivyosema watu wa sira. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kataka kuonesha ungu wake, watu ambao walikuwa hawana silaha, hawana vipando vya kwenda vitani. Silaha sijui ziko mbili sijui tatu, nafahamu vipando vile vile, vipando sijui viwili sijui vitatu. Watu wanaopigana nao wamewazidi wao karibu wao 313. Katika 1313 zinatoka ngapi? Zinatoka tatu. Wamezidiwa, kila mtu mmoja asimamiwe na watu watatu, na kuna watu wengine watakuwa wanazunguka, umezidi kama 50 hivi na kitu, watakuwa wao wanazunguka wapi kumepwaya wafanye kazi. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia, akateremsha malaika. Malaika wameteremshwa 3000 takriban. Malaika mmoja alikuwa anatosha tu. Kwa malaika mmoja anatosha. Lakini Mwenyezi Mungu kumuonesha mtume wake sasa kwamba mimi niko pamoja na wewe na hakuna ambaye atakayeweza kukushinda. Kwa hivyo ikawa ni siku adhim, natakiwa lazima tuijue, tufuatilie. Wakati huu hauturuhusu sisi kuzungumza habari, wala la siri hauruhusu. Yapo ndani ya mtandao, Muislamu anatakiwa ajue ilikuwaje vita hivi. Ni vita vina tarehe kubwa, historia kubwa, vya kusisimua, historia yake ya kusisimua, nini historia yake vita hivi vya kukujenga imani, kujenga imani na kujua wewe kumbe Uislamu ulikuwa hivi nyuma mpaka umetufikia sisi kwa njia hii. Yaani utakujenga imani na kufanya wewe na thabati katika Uislamu. Kwa hivyo nimetaja tu kutabaruku, Mwenyezi Mungu atupe baraka zake Mtume sallam na masahaba hawa waliopigana, na kwa baraka hao Ahli Badri. Na ndio idadi hii, wengine wanasema ndio idadi ya mursalin, wale mitume waliopewa ujumbe wa kufikishia watu wao, na ndio idadi hii ya wale ashabu Talut waliopigana na Jaluti 313. Idadi ni hii, ingawa kuna khilafu, lakini natakiwa watu waombe Mungu, watawasali nao, wala sio shirki. Shirki inatokea wapi? Muislamu gani atakubali kujitanda na shirki? Sio shirki chochote. Watu watawasali nao, waungwana hawa, waombe dua sana leo, Mwenyezi Mungu awape ushindi wa Palestina kwa Waislamu, awagomboe, awape nguvu, awape uzima.
Sasa washauriwa wengi wameshanyanyaswa sana. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kila mmoja waombe leo, Mwenyezi Mungu awape nguvu wale, na sisi Waislamu kote duniani Mwenyezi Mungu atupe nguvu, Uislamu uwe na nguvu. Waislamu wamekuwa kama yatima, hawana nguvu ulimwengu mzima, hawawezi kufurukuta. Nani aliowakamata Waislamu hao wasifurukute? Nani aliyosababisha matatizo haya? Kila Muislamu anatakiwa ajiulize na swali kama hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Inshallah Taala tunamuomba kwa baraka siku ya leo na baraka ya Mtume za sallam na maswahaba zake waliopigana vita, Mwenyezi Mungu na sisi atupe ushindi katika Uislamu wetu, tusishindwe. Mwenyezi Mungu atupe ushindi, Uislamu wa juu zote. Muislamu atakaomba dua kila siku, Allahumma aiza al-islam wal muslimina, Allahumma adilla shirka wal mushrikina, Allahumma damir a'daaka a'daa din. Dua hiyo kila siku Muislamu aiombe kwa kutakia Uislamu uwe na nguvu na wa mashirikina Mwenyezi Mungu awadhalilishe. Ni dua ambayo ni adhim, ni siku ambayo Mtume kaomba dua sana, Mwenyezi Mungu akampa ushindi. Kaomba dua kweli kweli, wanasema hapa leo jeshi kubwa kama hili, kama utaliwacha hili litumie nguvu yake jeshi hili, basi hapatabakia na mtu tena wa kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Kainua mikono juu muda mrefu sallallahu alaihi wasallam, mpaka kishali chake ikaanguka chini, mpaka Sayyidina Abubakar akamwambia Mwenyezi Mungu atakuhizi inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu kishakujibu dua yako. Alipoona vile wamefahamu hawa, maana alijua kwamba wale jeshi lile wanasema leo sisi tutamaliza, hatuna silaha, hatuna makarama sisi kupigana na watu hao, sisi na mtume huyu, watu hao 1000 sehemu ya tatu hatuna vipando, leo tunamaliza. Lakini alipokuwa kainua mikono juu sana Mtume sallam na kuomba dua sana, basi mpaka Sayyidina Abubakar akamwambia basi, akajua basi maswahaba nyuma sasa mashapata imani kwamba hii dua aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tutafaulu tu kwenye vita, na wakafaulu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa huyu kutumia kwa dua alizoomba Mtume ya Rabbi, na sisi tunakuomba kwa kupitia ulimi wake upe Uislamu nguvu, wape nguvu wale washinde wa Palestina walikuwa kule, na Waislamu kote walikuwa wananyanyaswa na walikuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu awape nguvu Waislamu wafaulu, wapate nguvu, wajitawale Waislamu katika ulimwengu. Uislamu una izi, hakuna izi isipokuwa ni Uislamu. Haya, sasa nasema faslun fi istihbabi talabil insani min sahibihi as-salihi an yazurahu. Faslu hii inapendekeza kutaka mtu kwa mwenzake aliyekuwa mwema sahibu yake kumtembelea, kumfanyia ziara, kumzuru, Wa an yukthara min ziyarati, na kufanya wingi kumtembelea, sio basi amtembelee mara moja moja, sio mara moja moja, tembelee sana kwa ushahidi. Rawaina fi sahihi al-Bukhari, tumepokea al-Imam Nawawi anasema tumepokea katika sahihi al-Bukhari rahimahullah, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas mtoto wa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwlie radhi na babake. Qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, ma yamnauka an tazurana akthara mimma tazuruna, kipi kinakuzuia wewe kutuzuru sisi kwa wingi zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa unatuzuru sisi wewe? Tuko ma yamnauka, kipi kinakuzuia wewe antazurana, kutuzuru sisi, akthara, zaidi, mimma tazuruna, kuliko vile ambavyo ulikuwa unatuzuru. Yani Mtume sana ametaka azuriwe zaidi. Anamwambia nani? Sayyidina Abdullah bin Abbas. Hakumwambia Sayyidina Abdullah bin Abbas, kasema maneno ya Mtume sallam. Mtume kasema maneno haya, kamwambia nani? Sasa ndo hapa mbele anasema fanazalat, ikashuka aya hii. Mtume anamwambia Sayyidina Jibril alayhi salam. Mfahamu? Mtume mwanzo alipokuwa akishukiwa na Sayyidina Jibril alayhi salam alikuwa kaingiwa hofu alipokuwa katika jabali la Hira, Jabalun Nur, lile pango ndio linaitwa Gharu Hira, ile jabali inaitwa Jabalun Nur, ilikuwa likishuka wahi pale. Sasa akienda kule akifanya ibada, akikaa miezi miwili mitatu, akichukua chakula kutoka kwa mkewe Sayyidatuna Khadija alayha salam, akichukua chakula cha kukaa nacho kule karibu miezi miwili mitatu, anafanya ibada, alafu anarudi.
Achukua tena mpaka pale akajiwa na Sayyidina Jibril kwenye ile pango. Alipojiwa akaambiwa ndo asome ile Iqra. Ambiwa asome Iqra, asema ma ana biqari, ambiwa Iqra, asema ma ana biqari, alafu akamfinya, akambana kuonesha kwamba kusoma si rahisi. Lazima mtu atoe misukosuko, atoe vishindo. Kusoma si kama umeshika simu kama mtoto mdogo tu anachezea, ingia huko akitokea huko anaona anayapata anayotaka. Kusoma tabu. Ambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ndio akasoma mpaka tena mbele huko kwenye aya hizo katika suratul Alaq. Kwa hiyo kuonesha mtume mwanzo alikuwa na hofu akijua na Sayyidina Jibril, mpaka akarudi nyumbani akasema zambiluni zambiluni. Akasema mimi kuna mtu ananijia simjui nani. Asema Khadija kama basi mimi nitajua nani, ngojea akitokea nipe habari mimi. Ambia huyo anakuja. Anakuja yeye, akamwambia basi. Akafunua kichwa chake akiweka wazi. Na malaika wasogei pale wanawake ikawa vichwa wazi. Vipi anakuja? Anambia akasita haji. Akajifunika tena, vipi anakuja? Anakuja. Akamwambia basi huyo si mtu mbaya huyo. Huyo ni malaika huyo. Basi hivyo hivyo akatoka naye akaenda mpaka kwa Waraka Naufal ambaye ni mtoto wa ami yake nani Sayyidatuna Khadija. Akaenda kwake huko akamwambia bwana huyu anajiwa na mtu hivi hivi hivi. Akamwambia huyo si mwingine isipokuwa ni Namusi huyo. Yaani huyo alikuwa akimshukia Nabii Musa na Isa, yani Sayyidina Jibril alayhi salam. Kwa hivyo usiwe na hofu. Anasema mimi lao, anasema huyu atakuwa ni mtume, na lao kama niko hai mimi nitamfuata. Huyo Waraka Naufal, ibn Nawfal mtoto wa ami yake mwana Khadija kama sijakosea. Ala kulli hal, Bi Khadija alikuwa na imani thabiti tokea mwanzo. Kwa hiyo alayhi salam. Kwa hiyo Mtume sallam ikawa ni baada hapo ikawa sasa ikamwondokea hofu, akajua kwamba yule ni Jibril, ni malaika. Akijiwa naye sasa kuna wakati kwa katika wahi kama siku 40 hivi. Akawa sasa yeye ana shauku, ana hamu ya kumuona Sayyidina Jibril. Alikuwa akisikia raha akijiwa na Sayyidina Jibril. Baada ya hapo ndio ikashuka hii. Ndio alisema neno haya, ma yamnauka antazurana akthara mimma tazuruna, nini kinakuzuia kututembelea kutuzuru sisi zaidi manake kuliko vile ambavyo ulikuwa wewe unatuzuru sisi. Ndio ikashuka aya hii, wama nata'udhu billahi minash shaitani rajim, wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana, hatushuki sisi ila kwa amri ya Mola wako. Sayyidina Jibril alayhi salam akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatushuki sisi ila kwa amri ya Mola wako, hatuwezi kujishukia tu sisi. Fahamu? Lahu ma baina aidina, ni yake yeye Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mbele yetu sisi, anajua kila kitu kilicho mbele yetu. Wama khalfana, na kilichokuwa nyuma yetu. Kwa hivyo hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Malaika hawafanyi lolote ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu kawaamrisha wao, na wanafanya kile ambacho wameamrishwa. Kwa hivyo hawawezi kufurukuta wasema leo hatufanye mpango huu, ndio tugeuze hivi. Hata wakati mmoja hajafanya jambo hilo malaika, na yeyote angelifanya hivyo ingekuwa kaasi, lakini wao maumbile yao si wa kumwasi Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kile ambacho ameamrisha na wanafanya kile ambacho wameamrishwa. Kwa hivyo hii ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Sayyidina Jibril, ma yamnauka an tazurana akthara mimma tazuruna, nini kinakuzuia kutuzuru sisi, kutembelea zaidi ya kile namna ambayo ulikuwa wewe kutembelea sana vile kuliko vile ambavyo ulikuwa unatembelea, nini kinakuzuia? Ndio ikashuka hii, wama natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aidina wa ma khalfana, hatushuki sisi ila kwa amri ya Mola wako. Yeye sisi yaliyokuwa mbele yetu ni yake yeye na nyuma yetu, anajua kila kitu kwetu sisi, yaliyo mbele yetu na nyuma yetu. Kwa hivyo hii ndio istishhadi mahali shahid kwamba watu inatakiwa kumtembelea mtu aliye mwema. Mtume sana ni mtu mwema mbele ya Jibril, akawa bora zaidi kuliko Sayyidina Jibril kwa ushahidi alipokwenda kwenye Mi'raj. Mfika pahala Sayyidina Jibril akasema mimi siwezi kusogea tena hapo mbele, hizo nuru zilikuwa mbele hapo, mimi nikiingia nitateketea. Hakuna mtu ila kila mtu ana mahala maalum, makamu yake maalum. Mimi hapa ndo mwisho wa makamu yangu.
Siwezi kuvuka mbele. Maana vipi akhi, unaniacha? Umenichukua huko mimi kama ni mgeni, kisha unaniacha hapa kwenye mataa, Kiswahili cha leo. Akamwambia hapana, huko kote huko wewe utaelekezwa na utakwenda mpaka utafika ulipokusudiwa kufika. Sallallahu alaihi wasallam. Kenda mpaka pale ambapo hata hakuna hata mtu mmoja anataraji kuomba au kufika sehemu kama hizo. Akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kaenda kaonana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kwamba yeye alikuwa na shauku kumwona Sayyidina Jibril, mwisho akawa yeye ni afdal kuliko Sayyidina Jibril alayhi salam. Tukasema pa abta Jibril fi nuzuli 40 yawman, alichelewa, hakushuka siku 40 kumjia Mtume sallam. Ndio Mtume akasema maneno haya. Tayib. Babu tashmit al-atisi wa hukmu tasaubi, wa hukmu tasaubi. Sasa mlango huu wa kumrehemu anayekwenda chafya na pia hukumu ya kwenda miao. Kwenda miao, sisi tunasema kwenda chafya ile. Wenzetu kule Kenya Lamu wanasema kushumua, na sisi hapa kwenda miao ile kujikunjua ile, sisi tunasema miao, wao wanasema kwenda nyaa, kwenda nyaa, sijui kama hivyo wanasema. Kwa hivyo Kiswahili kinatofautiana. Naam. Wanazuoni rawaina fi Sahih Bukhari an Abi Huraira radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah ta'ala yuhibbu al-utasa, Mwenyezi Mungu mtukufu anapenda chafu, anapenda watu kushumua. Wa yakrahu tasawub, na anachukia miao. Kwenda miao Mwenyezi Mungu anachukia, kwa sababu hii miao inatokana na shetani. Fahamu shida yake mtu mvivu, chosha chosha. Fa idha atasa ahadukum, akienda chafya mmoja wenu, wa hamidallaha ta'ala, akamhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema rawaina fi Sahih Bukhari, tumepokea katika Sahih Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, imekuja Sahih Bukhari hadithi hii rahimahullah. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhibbu al-utasa, anapenda chafya, anapenda kushumua, wa yakrahu tasauba, anachukia miao. Fa idha atasa ahadukum, atakapokwenda chafya mmoja wenu, wa hamidallaha ta'ala, na akamhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu, akipiga chafya mmoja wenu kisha akamhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu akasema alhamdulillah, kana haqqan ala kulli muslimin, imekuwa haki juu ya kila Muislamu. Sami'ahu, aliyemsikia mtu huyo aliyekwenda chafya akasema alhamdulillah, imekuwa haki kufanya nini? An yaqula lahu, kusema kumwambia yeye, yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurahamu wewe. Kwa fi'il mudhari pia unaweza kumwambia rahimakallah, Mwenyezi Mungu akurahimu, akurahamu, sawa. Wa amma tasaubu, ama kwenda miao, fa innama, hakika si lingine, huwa minashaitani, inatokana na shaitani. Fa idha tasaaba ahadukum, pinda akienda miao mmoja wenu, falyaruddahu, airudishe ile miao yake kadri atakavyoweza, mastataa, namna awezavyo, aizuie asikujue kinywa chake kile, akafungua kinywa mbele za watu. Kwanza mtu akienda miao uso wake pia unabadilika, mfahamu. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha tasaaba, akienda miao, dhahika minhu shaytan, sikia maneno, shaytan anamcheka, mtazama pumbavu ile nakwenda miao, angucheka shaytani, mfahamu. Kwa hivyo pambana asikipate kicheko hicho shetani kabisa, pambana na nafsi yako kabisa kabisa.
Kuna wanazuoni anasema wewe ile ikitaka kuja miao, ukikumbuka tu kwamba mitume hawakwenda miao, basi wewe huendi ile miao. Sijui tumefahamiana. Wewe si unataka kwenda miao, miao imekusonga kweli kweli. Kila wakati unaenda miao, umekaa kwenye darasa hivi au muda na swala na miao ikikujia hii, basi wewe kumbuka tu kwamba mitume alayhi salatu wasallam hawakwenda miao, basi haitokuja miao kabisa, haiji na haiji kweli, mujarab haiji mpaka utachoka. Kwa vile maumbile yetu sisi lazima tuende miayo, basi mwisho utasema ah, bora sasa hivi nijiachie kidogo. Umefahamu eh? Ile raha zako utasema bora sasa hivi nijiachie, nikunjue na miao tena na kunjua na mikono kama uko chini na miguu gare gare. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya miao. Ili miao ile isikupate, basi kumbuka kwamba mitume alayhi salatu wasallam hawakwenda miao, basi haitokupata miao, haitokuja kabisa tena, mujarrab, haina wasiwasi hata kidogo. Qultu, al-Imam Nawawi rahimahullah anasema nimesema, qala al-ulama, wanazuoni wamesema, maanahu, maana yake, anna al-utasa, kwamba hii chafya, sababuhu mahmudun, sababu yake ni jambo lenye kuhimidiwa. Wa huwa khifatu aljismi, na kupatikana ule uhafifu wa mwili, allati, mtu mwili wake kwa hafifu, allati, uhafifu ambao takunu huwa liqillati al-akhlati wa takhfifi al-ghada, uchache wa kuchanganyika na watu, sijui kuchanganyika hii na watu kukusudia. Anasema ni neno hili la akhlat, anasema takunu liqillati al-akhlati. Yalionahum walifasiri qillat al-akhlat. Kwa ufupi hii inatokana mwili, hii chafu inakuja sababu mtu chafu mwili wake kuwa iko mwembamba mwembamba, khifatu jism, hana mwili mwingi mtu, allati tena ule upungufu wa mwili wenyewe, uhafifu wenyewe, allati takunu liqillati al-akhlati wa takhfifi al-ghada, na pia chakula chake mtu ana hali sana, ndio anakuja anapata chafu. Wa huwa amrun mandubu, ni jambo ambalo linasuniwa mtu kwa katika hali kama hii. Ilayhi li'annahu yudhifu shahwa, hudhoofisha matamanio. Mtu ikiwa huli sana na mwili wako uko hafifu hafifu, matamanio yanakuwa haya. Hivi ndio vita zetu wanazuoni wanatuambia sisi. Hawa wote maulama utakuta hawa wote hawa ni wacha Mungu na wanatueleza kwamba mtu anatakiwa asiwe mlaji. Imam Ghazali tumesema hapa katika darasa letu, anasema lao utapata mikate miwili mikavu ya unga usiochungwa, mkate asubuhi, mkate usiku, natosha wewe. Tosha utapata na maji, utapata chai, na kutosha wewe. Lakini wapi, utataka mikate mingi, utataka supu, utataka fruti, utataka maziwa, utataka matunda, ndio hiyo fruti. Mwili unakuwa mwingi, ya mwingi tena, chafya si nyingi hapo, miayo tutakuwa ni mingi. Mfano wakati unataka kulala kupumzika, mwili umechoka, umeelemewa. Haya, wayashulu taa, wayushilu taa, pia mwili kuwa hafifu hafifu unasababisha mtu kuweza kufanya taa, anaweza kuswali, anaweza kufunga.
Na wengi kweli watazame watu wanaofanya ibada, wengi utakuta wako nyembamba nyembamba hivi fanya ibada. Natokea mtu mwingine mwingi wa mwili anafanya ibada sana, sio kwamba ni lazima wewe mtu mwembamba ndio mwenye kuweza kufanya ibada, lakini wengi wao wanaoweza kufanya ibada wakasimama usiku kwa nyembamba, hawana mili, chapa kazi usiku kweli, swali, inuka kuinama, inuka kuinama, inuka, soma Qur'an, wanafunga sana, anakuwa na nguvu, hawana mambo ya uvivu uvivu, saa zote waona nishati, wana uchangamfu kufanya ibada. Mungu atujalie katika hao. Watathaubu, na hii miayo bidhidi dhalika, iko kinyume na hayo miayo. Kwa mwingi wa mwili, mtu anakula sana, kila wakati anakula tu kama mbuzi tu, anachakua tu. Mbuzi anaweza kutaka kaa pale hivi, yeye atafuna tu. Kwa wapi wewe umeleta kutoka shamba leo, utakuchinjwa leo ya wiki kwenda nyumbani, utafuna tafuna, utafuna nini? Mbuzi. Haya, wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Sisi bora tufike hapo. Sherehe ya hadithi ndefu, hadithi ina ndefu, tufike hapo bwana. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kuichunga miili yetu, tusile sana, tusipende kula sana. Kula vyakula vya faida, fahamu, lakini usipende kula sana, kushiba kila kitu, kushiba tu. Eti ndio nataka uvimbe kifua, sijui uonekane wewe bouncer, sijui una nguvu. Kula kidogo kidogo bwana, utakaa kwa uzuri sana katika maisha yako. Utakuwa mgonjwa, utakuwa madhubuti. Unakula sana kisha utakuja kulemewa mbele, yataripuka maradhi tena wewe kila wakati, wewe mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi, wewe mwenyewe kumbe unatafuta kwa kula sana. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Amin.